Mtume sallallahu alaihi wasallam akataza haya matamshi kuyatamka, ambao ndani yake mtu aweza kufikiria kuna aina fulani ya shirki, na ndani yake muna kukosa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ka itlaqi rububiyyati insanin li insanin au ubudiyati insanin li insan, kama vile kutamka rububia, asqi rabbak, at'im rabbak. Mwanadamu ni kama huyu ni Mola wake. Kwa hivyo kuna iham fulani ya rububia baina ya yule mja na huyu bwana. Kadhalika ubudia, ndio maana ikakatazwa, lianna Allah huwa ar-rabbu al-ma'budu wahdahu, sababu Allah ndiye Mola mlezi anayeabudiwa peke yake, anayestahili kuabudiwa peke yake. Thumma arshada sallallahu alayhi wasallam ila al-lafdhi as-salim alladhi la ihama fihi, kisha akaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuongoza katika lafdhi ambayo iko salama, ndani yake mtu hawezi kufikiria chochote katika hayo. Liyakuna badilan min al-lafdhi al-muhim, iwe ni badala ya ile lafdhi ambayo inaweza kumpelekea mtu kufikiria jambo kama hilo, inaweza kufikiria kuna shirki ndani yake, kuondoa hiyo. Wa hadha minhu sallallahu alaihi wasallam himayatan litawhidi wa hifadhan ala alaqida, na hili amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuihami tauhidi na kuhifadhi itikadi ya Muislamu. Sasa hili amekatazwa mtu ambaye kweli ammiliki mtumwa. Sasa hivi tukizungumza katika asri ambayo sisi tuishi, hakuna jambo la utumwa, na kama liko basi itakuwa ni nadra sana, labda liko katika sehemu ambazo hatuzijui, hatuwezi kukanusha moja kwa moja. Yawezekana labda kuna mahali ipo, lakini ni nadra sana, bimaana kiasi cha kuwa hata hili jambo halitajwi. Tuishi katika asri hiyo, na Uislamu haukuondoa jambo la utumwa kama wanavyofikiria baadhi ya watu. Tukisomeshwa katika ayari kwa Uislamu umekuja kuondoa jambo la utumwa, kuwa huoni kumewekwa kafarat zile za kutoa huru utumwa. La, utumwa waja vipi? Ni kuwa kufar, hawa kufar ambao hawataki kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vile apasavyo kuabudiwa, wanapopigana waumini dhidi ya makafiri katika jihad fi sabilillah, wakawateka, kwa kuwa wale wamekataa kuwa watumwa wa Allah, Allah akawafanya ni watumwa wa waumini. Wamekataa kuwa watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, waishi bure bure katika hii ardhi, na hii ardhi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachotakikana ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu. Kwa huwa ni watumwa wa waumini. Sasa hili jambo lipo na litaendelea hukumu yake kuwepo ila qiyam saa, lakini sisi hatuzungumzii huko, tuzungumzia baadhi ya watu ambao wao si mabwana kuwa eti wamiliki watu, lakini wawachukulia watu kama watumwa wao kwa tasarufatu wanazozifanya. Na hili utaliona katika baadhi ya sehemu, ingawa hamwiti kuwa ni mtumwa wangu yule, lakini kwa vile vitendo wanavyofanya waonyesha kuwa huyu amtumia huyu mtu kama mtumwa wake. Kuna lafdhi yatumika na baadhi ya watu huku kwetu, utawasikia waite wenzao watwana. Watwana nafikiri ndio kusudia watumwa, na wao waungwana. Lafdhi kama hii, au hao watwana. Naona kwa utaona kuna tasarufat zafanywa na baadhi ya watu za ajabu sana, na kweli amfanye yule mtu kana kwamba ni mtumwa vile anavyofanya. Na haya mambo yafanyika, nafikiri mshawahi kuona. Kwa mfano, waweza kumwona mtu amekaa kwenye kiti hivi hivi nilivyokaa hivi, kisha huu mkono wake huu ameuweka chini ya magoti yake, na nkae kisha eka chini ya mkono magoti yake, yani kimo cha chini ya magoti yake wakati yeye amekaa. Kisha watu wapiga magoti kwa laini waje kumbusu mkono wake.
Sio mafahamu, mwapiga magoti, mwatembea na magoti, moja kwenye mkono wake mumbusu yeye. Bwana kubwa amekaa pale, ameweka mkono wake chini hivi. Huu ndio mfano ninaozungumzia. Yani katika sura fulani wawafanya watu kuwa ni watumwa wao. Mata sta'badtumun nas waqad waladathum ummahatuhum ahrara, nyinyi mwataka kufanya watu watumwa wakati Allah subhanahu wa ta'ala amejalia wamezaliwa wakiwa huru bana. Sasa hili jambo hili lafanyika na baadhi ya watu, haswa khurafiyun. Utaona hili jambo walifanya, wakawafanya watu ni kama mfano wa watumwa wao, na kuwadharau na kuwaona si chochote. Na mpaka leo kuna baadhi ya makabila ambao wamegawanyana kwa matabaka, kuwa tabaka hili liko juu, hili liko chini, wakati Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake asema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora kati yenu nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliyemtukufu kati yenu nyinyi ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili likapelekea katika mambo mengi sana yaliyotokea katika mujtamaa, mengi sana. Na maal asaf jambo hili likiingia kwa Uislamu basi lina uharibifu mkubwa sana. Na ndio maana ukakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo alikuwa mkali sana katika kuliondoa kwenye mujtamaa wa Kiislamu. Yule sahaba alipomwambia mwenzake yabna sauda, qala innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu una ujahilia katika nafsi yako bado. Yule sahaba pale pale akarudi nyuma, innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu una ujahilia bado, una ujinga wa kijahilia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo amelizungumza katika khutba yake ya Hajjatul Wadaa, la fadla li'arabi ala a'jami wala li'ajami ala arabi, hakuna fadla ya Mwarabu juu ya asiyekuwa Mwarabu na wala asiyekuwa Mwarabu juu ya Mwarabu. Akataja maneno mengi hapa yanayofungamana hili jambo, kisha akasema illa bittaqwa, kwa ucha Mungu bwana. Wewe wataka kuwa mbora, mche Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, shikamana na mwenendo aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa mbora. Ama ukitaka ubora wa nasaba, basi alikuwa na nasaba bora zaidi ya Abu Lahab, na sisi tunasema tabbat yada abi lahabin wa tab, tusoma kwenye Qur'an. Ni ammi yake tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qurashi Hashimi, na pamoja na hayo ni katika kuni za moto wa Jahannam. Na upande mwingine huku Salmanul Farisi radhiyallahu anhu arda, Fursi, akawa ni mbora. Leo tukimtaja tunasema Salmanul Farisi radhiyallahu anhu. Tizama tofauti baina hao wawili. Yule alipoikataa haki hali yake ilikuwa vipi, na huyu alipoikubali haki namna Allah subhanahu wa ta'ala alipomnyanyua. Wallahu almusta'an. Kwa kuna baadhi ya watu wafanya watu kama ni watumwa wao, na ukiangalia katika haya madhehebu ya kibid'a bid'a haya mara nyingi ndio yanayofanya mambo kama haya. Ukienda kwenye ushia utayakuta sana, wakagawanyana kwa matabaka. Ukienda katika ukhurafi ndio usiseme. Na nyinyi angalieni zile ziarat wanazozifanya za makaburi, zile za kibid'a zinazozifanya, kisha chunguzeni wale wanaokwenda kuzuriwa nani. Ndio niliwaambia maneno hapa, nyinyi mwacheka, lakini kiukweli mbona hakuna ziara huku South Coast? Ama hakuna mawali wa Kidigo? Hakuna. Mbona hakuna ziara Kisumu? Ama hakuna mawalii waweza kuwa Mluo waweze kuwa walii? Ama kule Baluya hakuwezi kuwa na walii? Walii Mamrui tu Mombasa, Lamu, huku ndo kwenye mawalii tu basi, huku ndio kwenye mawalii huku. Kule hawezekana hata ukafanya ibada utakavyoifanya, inshallah komo lako liliwe na sijida kama kifuvu, wewe utabaki we mtwana tu wewe.
Kifo tazikwa, watoto habari na wewe hawana. Lakini huu fulani bwana, huu fulani bwana, inshallah muovu ajulikana kwa habari mbaya mnazozijua nyinyi, haina haja nitaje. Lakini hivyo hivyo huyu walii huyu, watu wakadanganyana namna hiyo. Ndio ukweli ulivyo. Anionyeshe, ama labda wakisikia maneno yangu ninayoyasema haya waanze sasa, sasa atakuwa mengine hapo, lakini hawafanyi hivyo. Eti wasikia leo bwana kuna ziara wapi? Denyenye, ushasikia hiyo? Ama Ganyakulo kuna ziara, ushasikia wewe? Ama kwa kina Juba huku Tana River, ushasikia wewe? Labda awe jamaa yao wamemzika kule, basi utasikia yuko fulani. Lakini ni wazi watu kugawanyana katika mambo ambayo hayana msingi wowote katika sheria. Ni fulani ibnu fulani, ya akhi, man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, yule ambaye amali yake yamleta nyuma, nasaba yako haikusongezi mbele hata siku moja. Mwanzo wajisifu na kitu ambacho si chako, sababu hakuna mtu yoyote kati yetu sisi hapa aliandika form kuwa mimi nataka kuzaliwa kabila fulani, nataka kuzaliwa familia fulani. Anionyeshe mmoja alisema hivyo, kisha ndo akazaliwa vile alivyo. Hili ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayechagua. Sasa wewe fanya bidii kufanya amali, jiandae kwa ajili ya akhira yako mwenyewe. Haijalishi wewe kabila gani wala nani, haijalishi. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, si mali zenu wala sio watoto wenu ndio wanaowakaribisheni nyinyi kwetu sisi wakawajiongeza karibu na Allah. La, illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa ad-dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Illa man amana wa amila salihan. Hapa sasa shindana katika iman na matendo mema, basi uangalie kesho malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mimi mtoto wa fulani, mimi mtoto, kuna watu bwana na balaa kweli kweli, kisha jipigie kifua, ukimwangalia mlaji marungi, ukimwangalia haswali, ukimwangalia ndara ndara alivyo kule, hafai katika dini ya yumo. Kisha kwamba mimi mtoto wa fulani ndio tufanye nini sasa? Mi babangu ajua alikuwa hivi, basi babako si wewe. Wewe wafanya nini? Wewe una mfano gani wa kuzungumza ukajifakhirisha nao? Sisi wajua, sisi bwana kabila yetu sisi, ehe, ina nini? Hatukuwa msaafu soma. Ah, guru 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 ah. Kabila yako itakusaidia nini? Kusoma Qur'ani yenyewe hujui bwana. Mwanzo kaa soma, tafuta ilmu yako, soma dini yako, ijue, fuata. Kaa chini soma. Wacha babangu, babangu alikuwa babako, babako tumfanyeje sasa? Babako ankwenda na yake, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wala washachuma yao shauri zao, washakwenda, wako mbele ya Mola wao. Na mimi na wewe sasa ndio tunaoangaliwa.